Tunaenda kula Central. Sielewi. Na niko serious. Tunaenda kula Central, mimi, Mamzungu na watoto wake Judith Charles Israel Ntemu. Central. Anasomesha watoto wake na alikuwa anasomesha watoto wangu. Umeshanielewa? Sasa hivi tunafanya nini? Umeshanielewa? Wote ni Marangu, Marangu Mtoni. Umeshanielewa? Wote ni Temu. Tunafanyaje? Na ni kweli ile eneo tulikuwa tunakabwa na tunapata shida. Umeshanielewa?
Chanzo cha moto ilikuwa ni nini?
Chanzo cha moto ni wewe umeuliza umejua ni nini? Si shoti au unaniuliza nini? Ni shoti. Sasa ni hivi, bora njia imetanuliwa, tumepata rasa. Ndugu yangu pale ana cha kuanzia, na kuanzia leo tunakula marom, tunaenda kula Central. Sielewi. Na niko serious. Tunaenda kula Central, mimi, Mamzungu na watoto wake Judith Charles Israel Ntemu. Central. Tunafanya nini? Lakini binadamu tupendaneni. Hii inakuwa sio vizuri, tusinyanyaseni, si ndio? Tupendaneni na watu tuheshimianeni. Mbona mwenyekiti wetu ana shida na ameongea kutwa, si ndio? Tupendaneni. Judith Israel Temu, Israel Temu, Judith Chazi, Israel Temu.
Kwa jina naitwa Nuru Sindiko Kivuyo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Makao Mapya, kata ya Sinon. Kwa siku ya leo tukio hili limefanyika kwa sababu ya moto ambao ulikuwa umetokea kwenye nyumba ya bwana mmoja anaitwa Adinani Hamza Maanyu. Fire zilivyokuja zikashindwa kupita kwenda kuokoa hiyo nyumba ya watu na mpaka nyumba ikateketea. Kwa hiyo wananchi walivyoona ile hali, na ikiwa wanaona kila siku tukipiga kelele kuhusiana hii barabara ina umuhimu wa hapa kwenye haya mazingira, basi leo wananchi wakachukua sheria mkononi, kwa sababu wao ndio wenye mamlaka na miundombinu yao. Na ili eneo lilikuwa ni la muda mrefu sana, lilikuwa likilalamikiwa ni zaidi ya miaka 27. Kila viongozi wamekuja hapa, wamekuja mawaziri wawili, amekuja Jerry Silaa, amekuja marehemu Lukuvi, amekuja kwenye hili eneo kuja kuona hii hali wananchi wanaoipata, na wote walikuwa wakitoa wito kwamba mipango miji mfanye jitihada za kubomoa hapa kwa vyovyote vile, na walikuwa wanatoa muda mfupi, walikuwa wanatoa siku 3, lakini mwisho wa siku tukiuliza kwa mamlaka husika wanaambua bado mchakato unaendelea. Sasa nadhani leo mchakato huu umefanyika na wananchi ambao wameamua wenyewe. Mimi nilikuja kuitwa tayari kazi imeshafanyika. Kaambia mwenyekiti, uko wapi? Njoo uone kile ambacho ulikuwa ukitupigia kelele na kutupazia sauti huko kwenye sheria, na sheria ilikuwa inakukataa. Lakini leo wameamua kufanya wao. Na nilipofika tu wananchi na wauliza kuna nini, wakasema skaveta si ndo tumelipigia simu limekuja lenyewe. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilishangaa sana hali hii iliyokuwa imetokea.
Kwa hiyo unaona hichi kilichofanyika kiko sahihi ama?
Hicho kilichofanyika na wananchi kiko sahihi na kitasaidia mambo mengi sana, na milango imefunguka, hata riziki ambazo zilikuwa zisipatikane huku zinapatikana. Watu wataanza kutengeneza frame zao vizuri, wapangaji watapatikana, na tunaomba pia na serikali pia ituboreshe basi hata kwa kiwango cha lami, kwa sababu tuna lami huko njia ya Hengo, tuna lami huku njia ya kwenda dampo, tuna lami hapa katikati ambapo ni tungepata round about ya T, maana lami iko hapo shule ya Sinoni. Kwa hiyo tunaiomba serikali hichi ambacho wananchi wamekianzisha basi watusapoti tena kwa kututengenezea miundombinu kuwa mizuri. Njia ambayo leo ingetusaidia basi waachie njia, tusiwe na tamaa ya kung'ang'ania ardhi ambapo tunaona kabisa miundombinu hii tunapaswa kuiacha kuwa uhuru. Unapofunga unazuia mambo mengi. Hapa tulikuwa tunapataga shida sana. Kuna wale wanaoenda kuswali kanisani Katoliki hapo Ruselani, Anglikana. Ilikuwa asubuhi wakipita hapa wananyongewa hapa kwenye hichi kichochoro kwa sababu ilikuwa ni ufinyo. Pikipiki inaletwa kutoka spidi huko, wewe mwenyewe paka unashindwa hata kupishana nayo. Inabidi na wewe urudi nyuma tena spidi uipishe ndio ipite. Pia hata hivyo wakina mama walikuwa wanapata tabu ya kanda huu. Wanapopata ujauzito kwenda kujifungua, unakuta gari aliingia kwenda kuwachukua. Adha kubwa ilikuwa inapatikana hapa katikati, mpaka umlete huku barabarani unamsababishia machungu. Kwa hiyo hii leo imekuwa ni uafadhali zaidi. Hata huyu mtu leo hata huko mahali alipo akija abariki tu kwamba aone basi barabara imeshapatikana, asichukulie watu hatua kama anavyojipanga kwenda kuchukulia watu hatua.
Mpaka sasa ametoa tamko gani mwenye eneo lake?
Mpaka sasa hivi kwa yeye alivyonipigia simu aliniambia yuko tayari kwenda kushtaki kwamba kwa nini barabara yake nani eneo lake limechukuliwa na wananchi.
Kwa majina naitwa Emmanuel, kwa jina maarufu Janja au Rasta. Ni mkazi wa maeneo haya hapa. Nilikuwa asubuhi niliona moto unawaka. Sasa baada ya kuona moto Nikaona tu niondoke, maana mimi kazi zangu inatakiwa niondoke saa 11. Nikawa nimeondoka saa 11:30. Sasa nikawa nimeondoka, nikawa nimeenda kwenye shughuli zangu kama kawaida. Kufika huko hivi nikawa nimepigiwa simu, nikaambiwa nyumba huko imebomolewa. Nyumba imebomolewa vipi, vitu vyako huko hivi? Sasa kuna jirani yangu mmoja nikawa nimempigia simu, akawa ameniambia vitu vyako tumeviokoa, vipo kwenye chumba sehemu salama. Nimekuja nimeangalia vitu vyangu vyote vipo, lakini sasa kulikuwa kuna hela kwenye begi kama 200,000 tu ndio nimekuta hamna. Hamna kitu kingine kilichopotea, ni hiyo hela, lakini vitu vingine vyote vipo hapo vimehifadhiwa fresh.
Vitu vyako sasa hivi viko sehemu gani?
Viko hapo hivi kwenye hicho chumba, ameweka chumba cha jirani hapo hivi.
Chumba chako kilikuwa wapi?
Kilikuwa ndo hapo hivi palipoharibika hapa. Ndio hii mahali hapa, hata sielewi yenyewe ramani ile ilikuwa ni. Maana chumba changu kilikuwa cha kwanza huko barabarani.
Kwa labda unaomba nini serikali labda?
Lakini mimi nilikuwa na busy na mwenye nyumba, maana mwenye nyumba angeniambia mapema kwa hapa hivi hapafai, mimi ningeshama na vitu vyangu. Mimi siwezi base na serikali, maana serikali sina.
Mwenye nyumba
Yeye mwenye nyumba. Mwenye nyumba niliongea naye akaniambia niorodheshe vitu vyangu ambavyo nilikuwa navyo hapa ndani. Sasa vitu nimevikuta ni hela tu.
Ni hela tu.
Eh.
Na ulimwambia ni hela tu akakwambia?
Yeye ameniambia orodhesha vitu.
Vitu.
Eh.
Ulimwambia kuwa ni hela tu ndio zimepotea?
Sasa yeye ameniambia orodhesha vitu vyote, ila mimi nimwambia ni hela tu. Mpaka hapo akawa ameniacha, ameniambia ngoja kwanza, maana yenyewe sijui yuko wapi, ameniambia yuko polisi. Eh.
Ilitokea tatizo la ajali ya moto. Sisi tumeshtuka sisi kama saa 10 ya usiku tunaona moshi, tukajua watu wanachoma mawaya ya kopa. Ila baada ya muda ukimbilia kwenye tukio, ushangaa magesi yanaruka, yanapasuka, yani mpaka sisi tunakimbia. Yaani tunaogopa kushindwa kuokoa. Unasikia? Yaani kilichotufanya tushindwe kumuokoa ile duka. Yaani unaona hii fire imepigwa sio muda mrefu sana. Unasikia? Fire ilivyokuja hapo hivyo unavyoiona. Sisi tumeshazima sisi moto, sio fire imezima moto. Sisi tumezima na ndoo na maji ya mvua. Sikia? Ila kilichokuja kutokea baadaye, kuja kutokea kwamba namba fire ndio imetuzimia sisi moto. Unasikia? Ila kwenye utaratibu wa hapa kwa mzee, yeye huwa ripoti ya barabara iko ndani ya miaka mingi sana, siwezi kutaja maana umri wangu ni mdogo. Unasikia? Ina maana mzee kiburi yake ndio kama iliyomponza mpaka mwananchi ukasirika kuja kuvunja ukuta. Ila hamna mwenye malalamiko mengi. Yeye kama anataka kushtaki watu washtaki, na ni ndugu zetu pia, na sisi ni Wachaga wote. Ila ndio imemponza. Maliza.
Labda unashauri nini?
Nashauri kwamba naona kama wananchi wote tumesikia raha pia kuwa hivi.
Barabara.
Hamna wa kunyongwa hapa, nakwambia wananyongwa ni uongo. Hata sasa hivi hapana watanyongwa tu. Watu wananyongwa lami hapo unashangaa hapa.
Wananchi leo wamepambana sana tena sana, kwa sababu hii barabara ilikuwa inatukera sana, ilikuwa ni finyu, hatuna sehemu ya kupita, lakini sasa hivi imetanuliwa, tutapita kwa uhuru, magari yatapita, pikipiki zitapita, na sisi leo pia tutapita. Kwa hiyo wananchi tunawashukuru sana, wamepambana na wamepambana sana, na pia na mwenyekiti wetu amepambana, tunamshukuru sana. Mitano tena.
Unashauri nini labda?
Nimeshauri wananchi tusiogope, tupambane kama
Saa 11 hapo hivi moto umeanza, nguzo ndizo zimepasuka, zimeungua hapo. So naongea kwa hisia kali bro. Vipi mzee, mbona unaona nileta ase? Vipi? Tuko live wa chama wenge. Tumeanza kupambana na moto ndugu yangu wa nguzo hapo. Watu wamekimbia, wameacha nyumba. Tunakuja kuzima hii duka hapa ya Bakris. Fire imekuja imekosa njia ya kuingilia, wakapitiliza. Wamepitiliza, wameenda wamezunguka huku, hamna njia. Ikabidi warudi pale, wakaja wakazima huu moto hapa, ndo watu wananchi wenye hasira kali wanao machula, watu wakaamua kusafisha barabara. Sasa hivi barabara inaonekana hii hapa yenyewe. Mimi ndo hayo tu. Tunachotaka mbunge na Mama Samia tupigie hata lami hapa mtaa. Tunataka maendeleo. Au unasemaje? Imeisha hiyo.
Jina.
Ni naitwa Robert. Robert.
Mkazi wa
Mkazi wa kata ya Sinoni, chali yangu machalo huko nyono machule mbaya. Ni usimwona yenyewe rodi ni nyeupe hii hapa yenyewe sasa hivi hata ukisimama hadi kule unaona kabisa mpaka kule.
Yaani shwari shwari. Wewe mwenyewe unaonaje hali halisi mwandishi wewe mwenyewe?
Alikuwa ni mtu aina gani hapa mtaani?
Ni Bakrisi ni anaga kwere afungage hapo, tunakuja mpaka saa 6 saa 7 tunachukua mazaga ya kwenda kupika hapo hivi. Yaani duka ambalo yani ujamaa anaga shida kabisa jamaa wangu yani. Ni vile tu imetokela moto, hatujui chanzo kilianzia wapi. Labda watu wafanye upelelezi wajue ni shoti au sijui sio shoti. Mimi mwenyewe sielewi yani, kama unavyoniona. Mimi nimemaliza ndugu yangu.